Mheshimiwa Rais,
Naam, naona mtandao mbaya.
ndiyo Mheshimiwa Rais, lakini mbele yako niko na walimu wa shule za serikali na shule binafsi nchi nzima
Ndiyo.
wanaotoka katika kila kata, kila tarafa, kila wilaya na kila mkoa.
Mko wapi?
Tuko Mwanza
Mwanza, ndiyo.
na leo hii wamesema wanakuunga mkono, lakini kikubwa wameandaa kapu la kwako na kuchangisha fedha na wako tayari kukuchukulia fomu mwaka 2025. Wanakushukuru sana kwa kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu, lakini kwa kazi kubwa ulioifanya ya kuwapandishia madaraja ambao walikaa zaidi ya miaka 7, 8 na 10 katika maeneo yao.
Ndiyo. Okay. Okay.
Nichukue fursa hii kukaribisha, wanakusikia
Wananisikia? Naomba basi niongee nao kidogo.
na wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa Rais.
Aya, asante. Walimu hamjambo? Hongereni na kazi walimu, hongereni na kazi. Serikali kwa kweli tuna imani kubwa na walimu na ni tegemeo yetu kubwa sana katika kujenga nchi yetu. Si mnajua wote sisi tulipita mikononi kwa walimu. Kwa hiyo nami niko pamoja nanyi, pamoja na jitihada tunazochukua, lakini bado tunaendelea kujipanga vyema ili kutimiza matakwa ya walimu. Najua moja swali linalowasumbua ni makazi, nyumba. Na kuanzia bajeti ya mwakani tunajielekeza sasa, mbali na miundombinu ya shule, lakini kujenga nyumba nyingi sana za walimu ili walimu wapate utulivu wakati wa kufanya kazi yao. Lakini pamoja na makazi, natambua pia maslahi ya walimu. Kwa na lenyewe nalo tunalifanyia kazi ili walimu pate maslahi yenu kwa vyema na muweze kufanya kazi ya kutufundishia watoto wetu ambao ndio watakao kuja kushika taifa hili baadaye. Walimu oye! Sasa walimu, changamoto zote naomba mueleze waziri, alafu waziri atazifikisha kwangu, tutakuja kuzifanyia kazi kwa pamoja. Lakini kwa kweli tunawashukuru sana walimu, sana sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na walimu wamefurahi sana.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.